Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa GLCM TV, ninazo habari njema sana kwa ajili yako mpenzi mtazamaji wangu, na leo ninazo habari nzuri sana kwa ajili yako, na ninao ujumbe mzuri sana kwa ajili yako ambao unasema hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Ninaamini na najua huenda jina lako limeandikwa mahali pengi sana, limeandikwa kwenye vitu vingi sana ambavyo wakati mwingine unahisi ni fahari kwa jina lako kuandikwa huko, lakini leo ninazo habari njema za ufalme wa mbinguni ya kwamba hakikisha jina lako mbali na kwamba limeandikwa sehemu zingine zozote, lakini limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, manake linatambulikana mbinguni. Na jina lako linaandikwa, linapoandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, unakuwa na uhakika wa kuingia katika ufalme wa mbingu. Na Biblia inazungumza hilo kwenye ile Luka sura ya 10 na kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Maneno ya Mungu yanasema kwenye ile Luka sura ya 10 na mstari wa 17 mpaka 20, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Lakini mstari wa 20 anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo anavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Yesu alipowatuma wanafunzi wake 70 wakahubiri habari njema za ufalme wa mbinguni, watoe pepo, wapoze wagonjwa, wafufue wafu, na ndipo Biblia inasema ya kwamba wale 70 wakaleta taarifa kwa Yesu, wakamwambia, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Na ndipo Yesu akawaambia, wakati mkifanya hivyo, nalimwona shetani akianguka kutoka juu kama umeme, maana nimewapa amri na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Lakini Yesu anawaambia kwenye mstari wa 20 ya kwamba msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mpenzi mtazamaji, moja ya furaha kuu ambayo unaweza ukawa nayo ni ile ya kwamba una uhakika ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Na Biblia inazungumza kwenye ile Ufunuo sura ya 20 na mstari wa 15, kwenye Ufunuo sura ya 20 na ule mstari wa 15, Biblia inasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Biblia bado inazungumza ya kwamba wakati wa hukumu ya Mungu itakapofika, wakati wa Mungu kusimama kwa hukumu mataifa na kuhukumu wote wenye mwili, Biblia inazungumza ya kwamba iwapo mtu yeyote ataonekana jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo, Biblia inasema ya kwamba huyo mtu alitupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hiyo ndio mauti ya pili. Mpenzi mtazamaji, usalama wako ni kuwa na ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Na Yesu akazungumza kwenye Injili ya Mathayo ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 20, anasema ndiposa kwa matunda yao utawatambua, maana si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbinguni, bali wale wayatendayo mapenzi yake yeye. Maana anasema wengine watasema, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya ishara miujiza. Ndipo atasema tokeni kwangu, maana sikuwatambua ninyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu majina yao yalikuwa hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Mpenzi mtazamaji, nachotaka niseme nini? Nachotaka niseme ya kwamba hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Na jina lako linaandikwaje? Na kitabu cha uzima cha mwanakondoo ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Na unaandikwaje hicho jina lako linaandikwaje kwenye hicho kitabu cha uzima cha mwanakondoo? Jina lako linaandikwa kwa kutumia ili andiko ambalo nitakupa, ambalo linathibitisha jinsi ambavyo una uwezo wa kuandikishwa jina lako kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Katika Warumi ile sura ya 10, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Warumi ile sura ya 10 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Jinsi gani unaweza ukaandikishwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo? Ni kwa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako, Biblia inasema kwa saa hilo na kwa tendo hilo, unapomkiri Yesu, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Maana hata Biblia inathibitisha kwenye ile Injili ya Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa 12 na 13, Injili ya Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari Wa 12 na 13, neno la Mungu linasema katika Injili ya Yohana ile sura ya kwanza ule mstari wa 12 na 13 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Biblia inazungumza ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Manake nini? Manake unaandikishwa kwenye kitabu cha watoto wa Mungu na unakuwa na uwezo wa kurithi zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia, ikiwa ni pamoja na uzima wa milele. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, nataka niseme nini? Kama hujamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujamkiri kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie jina lako bado halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo, lazima umkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana, ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, ya kwamba ni Mwokozi wa maisha yetu. Na ukishamwamini Yesu kwa namna hiyo, unafanyika mtoto wa Mungu na unaurithi uzima wa milele. Mtu mwingine anaweza akajiuliza ya kwamba nawezaje kujua kama jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Nawezaje kujua? Biblia inazungumza kwenye ile Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 16, jinsi ambavyo unaweza ukajua ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima ama bado hujaandikwa. Ni Warumi ile sura ya 8 na ule mstari wa 16, Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu, baada ya kumkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukishamwamini Yesu ukabatizwa kwa maji mengi, Yesu mwenyewe pia anakubatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako anakushuhudia ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, anakushuhudia ya kwamba wewe ni umeokoka na ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo nataka niseme nini? Jinsi ya kujua ambavyo jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, ya kwamba ni Roho mwenyewe anayekaa ndani yetu, Roho anayekaa ndani yangu, Roho ambaye utampokea baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyo Roho atashuhudia ndani yako ya kwamba mimi nimezaliwa upya, nimezaliwa mara ya pili kwa Roho na kwa maji na kwa neno la Mungu linalodumu hata milele. Kwa Roho mwenyewe atashuhudia ndani yako. Kama una mashaka na wasiwasi ya kwamba hujazaliwa mara ya pili, kama una mashaka na wasiwasi ya kwamba jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo, unaweza kufanya maamuzi leo, maana lazima uwe na uhakika ndani yako ya kwamba Roho ashuhudie ndani yako ya kwamba umekwisha kumwamini Yesu Kristo na umezaliwa mara ya pili. Mpenzi mtazamaji, kama hujamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wakati ni sasa. Paulo anasema kwenye ile Wakorinto wa pili ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni sasa. Kama hujamwamini Yesu Kristo, wakati uliokubalika ni sasa. Yesu yu karibu kurudi kulichukua kanisa lake na kuwachukua watakatifu wake, na kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji, nataka niseme unaweza ukapata hasara kupoteza maisha yako na nafsi yako kwenye ziwa la moto la milele. Lakini ukishamwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako likaandikwa kwenye kitabu cha uzima, unapata nafasi ya kurithi uzima wa milele. Na huo ndio ujasiri tulionao mbele zake, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatupa. Mpenzi mtazamaji, una uwezo wa kumwamini Yesu Kristo leo na wala sio kesho. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza na kwa kunifuatilia. Usisahau kushare ujumbe huu na usisahau kulike na kucomment, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine habari njema za wokovu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.